Kwenye maisha yako umekuwa ni mtu ambaye unasaidia watu, lakini watu hawarejeshi shukrani. Watu wamekuwa ukiwasaidia wanageuka kuwa maadui. Kuna wale ambao ulijitoa kwenye maisha yao wameamua kukukataa sasa hivi, hawakuoni wala hawaoni umuhimu wako. Lakini kuna wewe ambaye umekuwa ukijitahidi kuanzisha biashara zinakufa. Kila unalofanya kwenye maisha yako linagoma. Kila kitu unachofanya kinakataa kwenye maisha yako. Una mzigo ofisini hauuzi. Nataka nikusaidie leo. Nisikilize. Mwenyezi Mungu anataka kubariki na akutoe kwenye laana hizo ulizonazo. Cha kufanya ni vitu vidogo tu. Mnataka niwasaidie? Najua mnataka niwasaidie. Nisikize. Chukua mshumaa mweupe asubuhi, kuwa na chumvi nyeupe, aidha iwe chumvi ya kawaida au chumvi ya mawe, lakini itakuwa vizuri ukichukua chumvi ya kawaida kwa sababu ya mawe itakuumiza. Chukua mshumaa asubuhi unavyoenda kazini, washa ule mshumaa. Omba kwa dini yako unayoomba, mwambie Mwenyezi Mungu ya kwamba Mungu, niko hapa mtoto wako, nakuomba, naenda kutafuta, naomba maisha yangu yakafunguke kama huu mshumaa niliouwasha, naomba maisha yangu yakawake kama mshumaa unavyowaka, naomba nikafanikiwe kwenye maisha yangu. Washa ule mshumaa, uache pale unawaka, weka sehemu ambayo hautakutana na kitu kingine chochote, usiuzime huo mshumaa. Chukua chumvi, weka kwenye viatu vyako unavyovaa kwenda kazini, usitoe hiyo chumvi. Nenda, ukienda huko ni lazima ukafanikiwe na lazima maisha yako yaende kuwa tofauti na vile ambavyo unafikiria.